Karibuni tena kwa mara nyingine ili tuendelee na masomo yetu kuhusiana na historia ya kanisa tangu tulipoanza, tunaendelea na tumepiga hatua kulingana na zile clips ambazo nimetangulia kuzitoa. Naendelea kuwakumbusha kwamba kama hujapata clip ya kwanza unafaa kuitafuta, ingawa zipo pale kwa mtandao. Tufuatilie ya kwanza, ya pili, na tunapoendelea ndipo tutaweza kupata huu ujumbe vizuri, ili ndipo tuwe na mtiririko ambao tutaelewa ni nini kinachoendelea. Katika klipu ile ambayo nimetangulia hapo nyuma, ndipo hii inakuja, nilikuwa nimezungumzia kuhusu muundo wa kanisa la Wasabato ulianzia lini na ulianzaje. Sasa hapa ni mwendelezo wa yale ambayo nilikuwa nishazungumza hapo awali, lakini nikiwakumbusha tu kidogo, tulisoma hii Testimonies to Ministers and Gospel Workers kwenye chapter 1, lakini katika ile historical forward ambayo tulizungumza. Nilisoma hapa maneno ambayo nitarudia kidogo kwa ajili ya kufuatilia. Nitarudia tu kwa haraka ndipo nifike pale ambapo tulikuwa tumeachia. Earnest efforts to bring about church organization spanned the decade of the 1850s. They culminated in 1860 in the choice of the name Seventh-day Adventist, and in 1861 in plans for organization of local churches and state conferences. Then in 1863, the state conferences were bound together in the General Conference. Tulikuwa tumefikia hapo. Sasa nataka kuchukulia hapo kusonga mbele kuhusiana na matukio. Kwa hivyo Baraza Kuu la General Conference la Seventh Day Adventist liliundwa mwaka huu wa 1863 ili hatimaye kuwe na utaratibu katika uongozi wa kanisa. Na utaratibu huu kama nilivyokuwa nimetangulia katika clip iliyotangulia kuhusiana na ngazi tano za uongozi katika kanisa la Wasabato ambalo ni kanisa, field, union, division na General Conference, linafuatana na utaratibu wa Biblia. Wakati Mungu kupitia kwa Jethro akamuongoza Musa. Musa alipowatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, yeye alikuwa kiongozi wao na yeye ndiyo aliyekuwa akitatua matatizo yao. Siku moja Jethro ambaye ni mkwe wa Musa aliposikia kwamba Musa ametoka Misri na anawaongoza Waisraeli kurudi Kanani, alienda kumlaki. Alisema, wacha nikamlaki mkwe wangu. Basi alipofika kwa Musa, Jethro aliangalia Musa alivyokuwa akifanya kazi na ya utatuzi wa matatizo ya Waisraeli. Akaangalia. Baadaye Jethro alimfuata Musa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 18 utapata haya maswala anayozungumza. Jethro akamfuata Musa akampatia shauri, lakini Roho Nabii inathibitisha kwamba shauri ambalo Jethro alimpa Musa lilikuwa ni shauri linalotoka kwa Mungu. Kwa hivyo nimezungumzia tu hapo awali kidogo kuhusu vikundi vikundi ambavyo vinasema muundo sio mpango wa Mungu. Wanasema kwamba mashauri ya Jethro kwa Musa hayakuwa yanatoka kwa Mungu. Nazungumza kitu najua, maana nimeshazungumza nayo sana ya makundi. Kuna watu viongozi kadhaa wa vikundi wamezungumza hayo maneno na wanasema kwamba Mungu alikuwa akiongoza Musa.
Sasa kama Mungu alikuwa na jambo la kumwambia Musa, mbona asingemwambia yeye mwenyewe moja kwa moja? Mbona atumwe mtu mwingine? Lakini njia za Mungu hazichunguziki, na alichopanga yeye huwezi kukiingilia. Ikiwa Mungu aliona vyema amtumie Jethro, hata ijapokuwa alikuwa anazungumza na Musa moja kwa moja, na kama alionelea amtumie Jethro aende akazungumza na Musa, wewe haja yako ni nini? Yanakuhusu nini hayo? Biblia imeandika kwamba Jethro alienda kwa Musa na akampatia shauri kuhusiana na uongozi, na Biblia haijakataa. Roho Nabii imesisitiza kwamba Mungu alikuwa amemtuma Jethro aende kwa Musa. Wewe ya kuhusu nini ikiwa Mungu amemtumia Jethro na aliona vyema afanye hivyo? Kwa nini kwako wewe kuleta maneno? Unamquestion Mungu kivipi? Wewe una uwezo gani wa kumquestion Mungu? Kwamba Mungu kwa nini alifanya hivyo? Aliona vyema afanye hivyo na imeandikwa. Sasa kwa sababu za kasumba za kutaka kuwa na personal interest, ndio tunaweka weka vineno vineno ili kwamba tupate our personal gains, lakini sio kwamba tunawahifadhi watu mahali kwa ajili ya wokovu. Hili nitalikuja kulizungumza wakati nitakapoleta masomo hasa kuhusiana na vikundi vikundi, nitalisisitiza sana. Lakini hapa tupate kwamba Mungu alimuongoza Jethro aende kwa Musa amwambie yale maneno, na that is final, kwa sababu Mungu alisema hivyo, yeye mwenyewe alikubali. To the law and to the testimonies, nakubali hivyo. Sasa we ni nani upinge? Sasa katika utaratibu ambao Jethro alimshauri Musa, alimwambia weka watu ambao watakuwa viongozi wa makumi, viongozi wa mahamsini, viongozi wa mamia na viongozi wa maelfu. Kisha maneno yale ambayo yatawashinda katika hizi makundi haya ama viongozi wa makundi haya, maneno yatakayoshindikana wakuletee wewe Musa. Sasa ndio Musa anakuwa ile ngazi ya tano ambayo ni ya General Conference. Ndipo naona Biblia inasema kwamba the General Conference in full session, all delegates from the field, yani akisema from the field anamaanisha dunia nzima, wanapokuja pamoja na kukaa na kuthibitisha jambo na kupitisha jambo, is the voice of God. Sawa vile Musa alipokuwa akipelekewa jambo gumu kutoka kwa makundi haya yote, sasa yeye anakuwa mwakilishi wa hao watu kwa Mungu, the voice of God. Na huo ndio utaratibu. Sasa hii sehemu ni muhimu sana katika kuleta huu utaratibu huu wa uongozi, kwa sababu leo tutafikia mahali tuone kwa nini kile ambacho sasa tutakifikia, tuone kwa nini nitakuwa na msisitizo kuonyesha kwamba hapa kuna hatari iliyoingia, kwa sababu ikiwa pale mahali ambapo chukua mfano Musa ambaye alikuwa sauti ya Mungu kwa wale watu. Sasa wakati mambo yanaposhindikana anapelekewa yeye, alafu yeye Musa akengeuke, yani anze kuwaongoza watu kwa maneno, badala ya kutoa kwa Mungu anatoa kwake na kuambia watu. Wewe unaona ingekuwaje? Lakini hayo subiri ya kadri tunavyoendelea. Lakini sasa nilikuwa nasisitiza hiyo point kwamba huo ndio utaratibu wa uongozi katika kanisa, ili kusiwe na machafuko, ili kuwe na order and discipline katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo 1863 General Conference ya Seventh Day Adventist. Na ukiendelea kidogo tu hapo, maneno machache katika hiyo paragraph inayofuata, anasema at the time of the organization of the General Conference in 1863, a General Conference Committee of 3 men were chosen. Kwa hivyo hiyo General Conference kwanza iliwakilishwa na hao watu watatu: kiongozi, katibu pamoja na mweka hazina. Maana mara nyingi hawa ndio katika hizi sehemu tatu ndio mwanzo huwa zinatangulia. Sasa baada ya kuelezea maeneo haya, bado nataka nirudi tena katika sehemu fulani. Kuna tukio la muhimu katika church history ambalo ni budi tulizingatie hapa.
katika mwaka wa 1861. Tumesema kwamba 1861 kulikuwa na organization ya local churches na state conference, lakini kuna tukio lingine ambalo lilitukia. Tukio lenyewe ni kulikuwa na civil war, kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kule Marekani, ambavyo nataka kwanza nisome roho ya unabii hapa ndio nieleze nini, kwa nini nimeleta hili jambo. Tukisoma katika 1T ambayo ni Testimonies for the Church Volume 1, Testimonies for the Church Volume 1, page 253 paragraph 1. Testimonies for the Church Volume 1 page 253.1. Kwanza hapa kuna maneno ambapo mtumishi wa Mungu nabii anazungumza. I was shown some things in regard to our nation. My attention was called to the Southern Rebellion. The Southern had prepared themselves for a fierce conflict, while the North were asleep as to their true feelings. Hivi ni vita ambavyo Dada White kwanza alionyeshwa na akaandika kuhusiana na kile ambacho wakati huo kilikuwa kinaijia nchi yake ambayo ni Marekani. Ukisoma hiyo chapter ambayo ndio hiyo page sasa pale ambapo tumeanzia, na ukiendelea chini utaona maana hiyo chapter inasema the North and the South. Hizi ni conflict, ni vita katika ile nchi. Wakati huo iligawanyika katika sehemu mbili, upande wa kusini ukilumbana na upande wa kaskazini. Kwa nini nimeleta hii point? Kwa sababu kufikia mwaka 1864 vita vilikuwa vimechacha, kwa sababu vita hivi viliishia 1865, hii civil war kuanzia 1861 na zikaishia 1865. Kufikia 1864 kanisa liliandikiwa barua na serikali ya Marekani kwamba waingie vitani ili wasaidie katika hali ya kurudisha utulivu katika hiyo nchi. Kwa hivyo, kwa sababu kanisa ni muundo ambao unakusanya watu wengi, ndio serikali iliona haja kwa nini wa approach kanisa, maana ingekuwa rahisi nao viongozi wa kanisa kuhimiza washiriki wao kuonyesha umuhimu wa hilo swala, ili ndipo serikali ipate msaada kwa wale ambao wasingeweza kuwafikia, basi kanisa lisaidie. Huo ni hayo mambo yapo. Kwa hivyo pia mwaka huu naozungumza 1864 kanisa liandikiwa barua na serikali, lakini kuna kitu kilichotukia. Kuna msimamo ambao kanisa lilichukua wakati huo, na msimamo wenyewe nataka nisome kwanza Roho ya Unabii, bado katika hiyo volume 1 page 361, 1T Testimonies for the Church volume 1 361 paragraph 2. Nataka nisome maneno hapa ndio niongee hii point. Anasema hivi: I was shown that God's people who are his peculiar treasure cannot engage in this perplexing war, for it is opposed to every principle of their faith. In the army, they cannot obey the truth and at the same time obey the requirements of their officers. There will be a continual violation of conscience. Kwa hivyo Ellen G. White, nabii wa Mungu, aliandika hii, lakini akionyesha kanisa kwamba kulingana na mpango wa Mungu ama katika mazingira ya kipindi hiki ambacho tunaishi, hasa katika hii sehemu ya nne ya church history, Mungu hajapendezwa na watu wake wajiunge vitani. Kwa nini?
Kwa sababu kutakuwa na uasi. Kwanza anasema kwamba for it is opposed to every principle of faith, ni kinyume cha kila kanuni ya imani. Alafu in the army they cannot obey the truth and at the same time obey the requirements of their officers. Kule jeshini huwezi kutii ukweli na wakati huo huo utii amri za mabwana zako wakati unapokuwa jeshini. Haya, kwa nini? Kwa sababu sasa tuna amri zinazotulinda kwa ajili ya utauwa wetu na kwa ajili ya utakatifu na kwa ajili ya kutuandaa ili tuende mbinguni. Amri za Mungu 10. Kuna amri ya 6 kuhusiana na hili swala linalozungumza. Amri ya 6 inasema usiue. Wewe unafikirije kule jeshini wakati kunapokuwa na vita? Mnaenda ni nini kinachofuata huko? Isipokuwa ni vitani, isipokuwa ni mauaji. Uawe ama uue. Maana hiyo ndio principle ya vita. Wakati vimetangazwa na unapoenda pale ni uawe au uue. Sasa wakati unapoua, Biblia inasema katika amri ya 6 usiue. Hiyo ni uvunjaji wa amri. Kwa hivyo kanisa 1864 wakati wa Civil War walipoandikiwa barua, waliandika yao, na hizo barua niko nazo. Kwa hivyo naongea kitu ambacho kama nilivyotangulia na kurudia kwamba baada ya kutafuta uhakika ama usahihi wa kila jambo, ndio maana nimekuja hapa ili hatimaye tukapate kusaidiana. Waliandika barua wakisema kwamba kulingana na kanuni yao ya kidini hawangeweza kujiunga katika vita hivyo, kwa sababu walisema kwamba ingekuwa kinyume na kanuni zao za kidini. Kule vitani wangeweza kuua, na wakati ule ule kule vitani pia hauwezi kuitunza Sabato, kwa sababu vita vinapoendelea hakuna kupumzika. Kwa hivyo wangekuwa waasi wa kanuni na sheria za Mungu. Barua yao walioiandika ilijibiwa na serikali ya Marekani na walikubaliwa ombi lao la kutoshiriki vitani, lakini walipewa condition ama masharti kwamba wangelipa dola 300 ambazo zingekuwa pesa za kuwasimamia mbadala wao waingie vitani, walipe dola 300 kila mmoja. Basi waliweka msimamo wao na wakakubali kulipa dola 300. Hawakuingia vitani mwaka huo wa 18, vita hivyo vya Civil War vilipoanza 1861 na vikaishia 1865. Huu ulikuwa ni msimamo mzuri, na kama nilivyotangulia kuzungumza katika clip za kwanza kwamba Waadventista walitambulikana kwa juhudi zao za kuwa na hamu ya kujua mapenzi ya Mungu na kutembea katika njia zake. Nilizungumza hapa, na huo ndio msimamo wa Kiadventista. Ndio maana hamu yangu ya kwamba tuendelee kufuatilia ni kwamba je, hamu hii na msimamo huu uliendelea kutunzwa mpaka leo? Basi tukiona kwamba uliendelea kutunzwa, amina, itakuwa ni amina. Lakini tukiona kwamba kuna changamoto, basi pia tutashauriana hapa. Ila sasa tulisoma Early Writings chapter 1. Naomba kuirudia hapa na nitaisoma tena kwa wakati mwingine, kwa sababu hapa ndipo masomo yetu yanahusiana na hili swala. Hii church history imezungumzwa hapa. Ellen G. White, nabii wa Mungu, alionyeshwa safari ya Mwadventista tangu alipoanza safari yake 1844 mpaka mwisho. Lakini kadri tunavyoendelea nitawakumbusha mambo hapa. Inasema, while I was praying, hii my first vision, While I was praying at the family altar, the Holy Ghost fell upon me, and I seemed to be rising higher and higher, far above the dark world. I turned to look for the Advent people in the world, but could not find them. When a voice said to me, "Look again and look a little higher." At this, I raised my eyes and saw a straight and narrow path cast up high above the world. On this path, the Advent people were traveling to the city. Ndio maana hata na sisi katika masomo yetu hii ni tour, is a tour, yani ni kama ni safari tumeianza na tunaiendeleza mpaka tuifikishe mwisho ya kanisa la Wasabato. Ndio nimesisitiza ni muhimu kujijua tumetoka wapi, tulipitia wapi, tukafika wapi, tuko wapi sasa na tunaelekea wapi, kwa sababu haya maono yaliyoandikwa hapa yanatusaidia kujijua. Wengi hawajataka kuwa na hamu ama kuona kuna umuhimu wa kufuatilia hili, lakini kama hautaweza kuwa na hamu ya kufuatilia hili, hutajijua umetoka wapi, na itakuwa hatari, maana hautajijua uko wapi, ukitarajia kwamba kuna mbingu unayosubiria, kumbe hakuna. Sasa tunaendelea. On this path, the Advent people were traveling to the city, which was at the farther end of the path. They had a bright light set behind them at the beginning of the path. 1844. That is the beginning of the path. Hapo ndio mwanzo wa njia ya safari ya Waadventista wale 50 baada ya kufanyiwa shaking ya wale watu 50,000 mpaka wakabaki 50. Hao Waadventista sasa ni hao 50, wanaanza hapo wakianza kipindi cha Laodikia, the beginning of the path. Sasa mwanzo wa safari yao 1844, wale 50 walikuwa na nuru ambayo iliwaongoza. Tutaingia ndani, tutaona haya mambo. Which an angel told me was the midnight cry. This light shone all along the path and gave light for their feet so that they might not stumble. Ndio hivyo, na ndio kusudi la nuru. Usiku unapotembea kwa mfano, lazima uwe na mwanga ambao utakumulikia njiani usijikwae. Safari ya Mwadventista nayo ilihitaji kuwa na nuru, lakini nuru hii imetoka mkononi mwa Yesu ili kwamba iwaangazie, na nuru hii ni law and the testimony. Waende kwa sheria na ushuhuda. Isaya 8 na fungu la 20, na waende kwa sheria na ushuhuda. Wasiposema sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hakuna asubuhi, hakuna nuru. Kwa hivyo walipoanza safari walikuwa na nuru iliyowaongoza, iliyokuwa inatoka mkononi mwa Yesu. Nuru hii ni mafundisho ambayo yaliwaongoza kuwaweka salama katika safari yao, namna wanavyohitajika kujua uokovu unapatikana kwa njia gani, wao converted, waongoke, waache dhambi, waache udunia, ili ndipo wapate tabia ya mbingu. If they kept their eyes fixed on Jesus, who was just before them, leading them to the city, they were safe. Kwa hivyo usalama wa safari yao ulitegemea macho yao kuendelea kumwangalia Yesu, basi walikuwa salama. Kama macho yao yangeangalia upande wa kushoto ama kulia kwa wakati wowote ule, waache kumwangalia Yesu, basi hawangekuwa salama. But soon some grew weary and said the city was a great way off and they expected to have entered it before. Sasa hapa ndipo tunafaa kuangalia. Hapa tumeonyeshwa mbele ni nini ambacho kimetukia, ni nini ambacho kingetukia. Sasa sisi leo hapa mahali tunapoongea sasa, tuna habari zote ambazo tutazichunguza hapa, zipo, tutazifunua kwamba haya yanayoandikwa yalitukia ama bado, na kama yalitukia yalitukiaje, lini yalitukia pia kadhalika, ambapo ushahidi upo, ambapo tutaona kwamba kweli hata hii pointi ambayo tumezungumza, ambayo nimesoma hapa, but soon some grew weary and said the city was a great way off and they have expected to have entered it before. Ni nini kinafuata? Then Jesus would encourage them by raising his glorious arm, a right arm, and from his arm came a light which waved over the Advent band. And they shouted, "Hallelujah." Others rashly denied the light behind them and said that it was not God that had led them out so far. Sasa haya yote tunayathibitisha, maana yalishatukia haya. Wale waliokimbilia kusema kwamba sio Mungu aliyotuongoza kufikia hapa, walioikataa ile nuru, na haya mambo yote yashatukia. Kufikia sasa tunaenda sehemu kule ambako tunaenda, tuna njia ishawekwa wazi. Ndio maana nimeleta hili la msingi ili tujue tumesimama wapi. Sasa na nataka ni baada ya kufanya haya ama kusoma haya matukio, baada ya kueleza kuhusu matukio ya 1863, mambo na General Conference, kisha tukazungumza tukaangalia mambo na Civil War na msimamo uliowekwa na Waadventista wa Sabato kuhusiana na vita hivyo na jinsi nabii wa Mungu alivyoonyeshwa kwamba hatupigi vita. Hili nalisisitiza, ijapokuwa kule mbele nitakuja kulirudia tena, lakini nataka kutoa dhana hii mapema hapa kwamba leo kuna Waadventista ambao wako vitani, ambao wako jeshini, ambao ni wanajeshi, na sitaki kutangulia kwa sababu mengi mazuri yapo yanakuja mbele, lakini nataka ku highlight kidogo kwamba muelewe mapema, mkumbuke mapema kwamba tumesoma Roho Nabii hapa kwamba Ellen G. White 1T 361.2, Ellen G. White nabii wa Mungu alionyeshwa kwamba watu wa Mungu hawafai kujiingiza katika vita. Nitakuja kulirudia hili. Wengine wanadhana na madai ya kwamba kina Daudi walipiga vita. Nimetangulia kusema kwamba tuko na sehemu nne za church history. Sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii tunazungumza ni ya nne. Kwa hivyo tuelewe na tuende kwa vipindi. Kumekuwepo na 7 churches katika Ufunuo mlango wa pili na watatu, historia ya makanisa saba, Efeso mpaka Laodikia. Wewe unawezaje kujiita wewe ni Philadelphia ama Sardis ama Thyatira? Hivyo vipindi vimepita. Tuko katika kipindi cha Laodikia. Huwezi kuwa na tabia na mienendo ya kipindi cha Philadelphia au Sardis ama Pergamos. Sasa unaposema kwamba Daudi alipiga vita, unamaanisha nini? Halafu unajua katika nyakati za Daudi ile ilikuwa ni serikali gani katika nyakati hizo? Na kuna nyakati za waamuzi pia ambapo Mungu alikuwa anawaongoza wakienda kupiga vita, wakipiga vita, na kina Daudi wampiga vita. Lakini ijapokuwa nitarudia, lakini hapa nazungumza kwamba kuna theocracy government ambayo ilikuwa ikiongoza katika nyakati za kina Daudi. Ile ilikuwa ni theocracy government. Theocracy government ni nini? Ama ni serikali gani? Ni serikali ambayo inachukua mamlaka moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu anasema na wewe unatekeleza hapo hapo. Hiyo ndio ilikuwa theocracy government. Sasa angalia leo serikali zetu zikoje? Je, ni serikali za kitheokrasia? Je, Mungu anazungumza na sisi tunafanya? Ama ni politics? Siasa ambazo hizo zimekengeuka kabisa na katika kanuni zote za Mungu. Angalia wakati wa kina Samuel, wakati wa Samuel. Waisraeli walipomwendea Samuel, tutasoma. Wanamwambia Samuel, wewe umekuwa mzee na watoto wako hawaendi katika njia zako. Basi tunataka ututafutie mfalme ambaye atatuongoza kama vile mataifa mengine. Historia inasema kwamba hawa watu waliomwendea Samuel ni watu ambao karibuni walikuwa wametembea katika mataifa ambayo yalikuwa yamewazunguka. Watu wanatoka wanaenda katika mataifa, wanaangalia mfumo wa uongozi katika zile nchi ama katika yale mataifa. Wakaona kwamba kuna mifumo fulani ya uongozi.
Mifumo ya politics, wanasema democracy. Sasa wakaona ile mifumo ni mizuri, maana walikuwa wamekengeuka mioyoni, ndio wanakuja kwa Samueli kwamba wanataka wachaguliwe mfalme atakayewaongoza kama mataifa mengine. Samueli alilia, alihuzunika sana, lakini mwisho wa siku Mungu alimwambia Samueli, wasikize hao watu kwa sababu hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Sio kama walisikizwa kwa sababu walikuwa wamedai kitu cha haki, lakini Mungu ni Mungu wa amani. Nilisema kwamba Mungu hachelewi na Mungu haharakishi. Yaani yeye njia zake huwezi chunguza. Akawaambia wasikize kwa sababu hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Kwa hivyo wakati walipoanza kuleta maoni ya kisiasa kwenye taifa la Kiisraeli, katika hilo fungu tutasoma, hii ni highlights, lakini masomo bado yapo. Tutakuja kusoma hata hayo mafungu. Lakini nasema kwamba wakati walipoanza kuleta maoni ya kisiasa katika taifa la Israeli ambalo lilikuwa linaongozwa na Mungu moja kwa moja, sio politics, Mungu alitamka kumwambia Samueli kwamba wasikize kwa sababu hawaja kukataa wewe, wamemkataa mimi, kuonyesha kwamba siasa haziendani na mapenzi ya Mungu. Tutakuja kuingia ndani sana kisoma roho ya nabii kuthibitisha haya mambo. Sasa baada ya kufanya mafafanuzi, kulifuata kanisa la Waadventista kutoka mwanzo pale 1844 na kufunua mambo yaliyoonekana, mambo yaliyotekelezwa, kwamba Mungu anasema organization, wanafanya organization, Mungu anawapeleka katika utaratibu ule tu ambao tumeona kama ukifuatilia hizo clips. Sasa nataka tuingie katika maeneo ya muhimu pia kuanzia hapo hapo 1844 kuangalia bado inasimuliwaje hali ya kiroho ya kanisa la Wasabato jinsi ilivyoanza, simulizi zake zikoje, ndio tulifuatilie sasa kwa undani. Baada ya kuangalia masuala yaliyohusiana na mambo ya kuona kwa macho, maana kama ni muundo wa makanisa, hizo ni vitu vimetengenezwa baada ya Mungu ameongoza na watu na wakafanya na yale kadhalika. Sasa kuna masuala ambayo nataka tuyafuate pia kwa undani, hali ya kiroho ilivyoanza kutoka 1844 pia katika kanisa la Wasabato. Sasa nataka nisome sasa Roho ya Unabii, Early Writings, page 239 paragraph 1. 239 paragraph 1. Kuna mahali anasema, a spirit of solemn and earnest prayer was everywhere felt by the saints. A holy solemnity was resting upon them. Angels were watching with the deepest interest the effect of the message and were elevating those who received it and drawing them from earthly things to obtain the large supplies from salvation's fountain. God's people were then accepted of him. Jesus looked upon them with pleasure, for his image was reflected in them. This is 1844. Habari nzuri kabisa zinazungumzwa kuhusiana na kanisa lilivyoanza. Kama nilivyozungumza kwamba wale 50 ndio wanaunda kipindi cha Laodikia, kipindi cha Waadventista. Sasa hali yao ilikuwa nzuri, ikizungumzwa hivyo kwamba Yesu aliwatazama kwa furaha kwa sababu sura yake ama umbo lake, image yake ilikuwa reflected in them, ilionekana kwao. Sasa tuende tena mwaka mwingine. Lakini hata kabla ya kuingia mwaka mwingine nataka tuingie hapa hapo huo huo mwaka, nini kimezungumzwa tena na Roho Nabii volume 5, volume 5 Kabla tuende mwaka mwingine bado tuangalie 1844 5T 534 534. Ukitaka paragraph ni paragraph 5. Kidogo nihakikishe 534 paragraph 1, not paragraph 5, lakini paragraph 1. 534 paragraph 1. Kuna maneno hapa yanazungumza. We were indeed a peculiar people. We were few in numbers, without wealth, without worldly wisdom or worldly honors, and yet we believed God and were strong and successful, a terror to evildoers. Our love for one another was steadfast. It was not easily shaken. Then the power of God was manifested among us. The sick were healed, and there was much calm, sweet, holy joy. Sikizeni maneno ya muhimu na mazuri sana katika habari hizi za kiroho, katika hali ya kiroho ya Waadventista. Kuna maneno na nataka niasisitize hapa kwa sababu tutakuja kukutana nayo huko mbele katika masomo yanavyoendelea. Anasema we were few in numbers, walikuwa wachache katika idadi, without wealth, bila utajiri, without worldly wisdom, bila hekima ya kidunia hii, sababu hekima za dunia hii ni upuzi kwa mambo ya Mungu. Kwa hivyo akizungumza hapa is very important. Tutaangalia kwamba je, hali hii iliendelezwa, watu waliendelea kutafuta hekima ya kimbingu badala ya hekima ya kidunia, kwa sababu hapa anasema wakati huo walikuwa ni watu ambao hawana hekima ya kidunia hii or worldly honors, ama heshima za kidunia. Labda yule ni mbunge, labda yule ni governor, labda yule sijui ni nani. Mwanzo wa safari ilikuwa kwa jinsi hii, wakitafuta tu mambo ya mbingu. Lakini anasema and yet we believed God and were strong and successful, pamoja na kutokuwa na mali, pamoja na kutokuwa na hizo heshima za dunia hii, lakini walimwamini Mungu na walikuwa na nguvu na walikuwa na ufanisi. Kuna point anasema hapa, very important point. A terror to evil doers, walikuwa tisho kwa watenda maovu. Waadventista hawa 1844. Je, leo Waadventista ni tisho kwa watenda maovu? Tutakuja kuona. Tutakuja kuona. Ndio maana nilisema na narudia na sitachoka kurudia. Lazima ujijue umetoka wapi, ulianzaje safari yako. Ndio ukijiangalia leo na hali ya wakati huo ufanye maamuzi. Sasa twende mwaka mwingine 1852. Hali inazungumzwaje? 1852 ambapo tunasoma Early Writings. Early Writings page 107 paragraph 2. Sikiza. Ni nini kilichotukia, kilichoendelea kufikia 1852? As I have of late looked around to find the humble followers of the meek and lowly Jesus, my mind has been much exercised. Many who profess to be looking for the speedy coming of Christ are becoming conformed to this world and seek more earnestly the applause of those around them than the approbation of God. They are cold and formal, like the nominal churches from which they had but a short time since separated. The words addressed to the Laodicean church described their present condition perfectly. Ajabu wapenzi sasa.
Kutoka 1844 tumekuja 1852, miaka karibu 8 baadaye. Angalia hali ya kanisa inavyozungumzwa. Sasa wameacha kule kukubaliwa na Mungu. Sasa wameanza kutafuta sifa kutoka kwa ulimwengu uliowazunguka. Cold and formal like the nominal churches. Yani wanakuwa wabaridi na watu wa kawaida kama makanisa ambayo muda wa hivi karibuni walikuwa washatengana. Kumbukeni kwamba hawa Waadventista tunaozungumza walikuwa ni wa Jumapili, na walipoikubali nuru ya Sabato wakatengana na Ujumapili, ndio wajiunge na Sabato. Sasa wameanza kufanana na Ujumapili kulingana na quotation. The words addressed to the Laodicean church described their present condition perfectly. Laodicean church inasemaje? Ujumbe kwa Laodikia: wewe si baridi wala si moto, wewe ni vuguvugu. Ingekuwa heri ufanye maamuzi ya kuwa baridi au ya kuwa vuguvugu, maana vyote havikufai bado, utatapikwa. Huo ni Ufunuo mlango wa 3. Hebu injili hii ya maneno haya ya Mungu iendelee kujieleza yenyewe polepole. Tuende mwaka mwingine, 1856. 1856 tunasoma 1T, Testimony for the Church Volume 1. Testimonies for the Church Volume 1, page 135.1. That is 1856. Ila ile paragraph itakuwa paragraph 2, ndio tuende to the point. Testimonies for the Church Volume 1, page 135, page 135.1, maneno ya mwisho. Hiyo paragraph kule mwisho mwisho kuingia paragraph 2 kuna maneno tu machache ya mwisho pale. Hiyo paragraph 1 maneno ya mwisho hapo chini kuna maneno tu machache kwa sababu tunaenda to the point, kufuatilia mtiririko wa hii safari. Anasema, oh, the pride that was shown me of God's professed people, it has increased every year until it is now impossible to designate professed Advent Sabbath keepers from all the world around them. Nitarudia. Oh, the pride that was shown me of God's professed people, it has increased every year until it is now impossible to designate professed Advent Sabbath keepers from all the world around them. Hii ni 1856. Sasa yale ya 1844 yaliyozungumzwa, baadaye kulikuwa na badiliko lisilokuwa halali. Ndio Roho Nabii nasema kile kiburi ambacho nimeonyeshwa kuhusu wale wanaodai kuwa watu wa Mungu, kile kiburi kimeendelea kuongezeka kila mwaka. Yaani sasa ule uasi sasa, maana kiburi ni kuasi. In fact, Roho Nabii inaandika kwamba kama kuna dhambi kubwa kuliko dhambi zote ni kiburi. Anasema kwamba it is incurable. It is hopeless sin. Hii ndio kiburi hiki kilimuangamiza Farao. Pamoja na mapigo yote, hata na pigo la 10, Wamisri wote wanalia kwa sababu ya maafa. Bado kiburi kilimfanya Farao ajikusanye tena, aanze kuwafuata Waisraeli. Kisha anakuja kuwapata wameingia baharini. Sasa kiburi, angalia kiburi kilicho na upofu. Hata wewe na mimi tukiwa na kiburi, Roho Nabii inasema hapa kwamba ni dhambi ambayo iko hopeless, haina matumaini. Acha kiburi.
Angalia Farao alivyofanya. Ile bahari ya Shamu alikuwa anaijua vizuri, na humkini kwamba hata amevuka labda na meli ama akavuka na chochote kile. Sasa hii anakuja kuwapata Waisraeli wanavuka hiyo bahari nchi kavu, yani ikiwa imegawanyika huku na huku. Angalia kiburi kilivyo na upofu. Farao hakuona kwamba hapa hii ni miujiza ambayo Mungu amefanya. Tena wako karibu kuvuka, naye anaingia. Maji yamegawanyika upande huu na maji yamegawanyika upande huu. Angalia kiburi kinavyofanya. Mtu anapokuwa kiburi iko watu wanakuwa na pesa, wanakuwa kiburi, wanakuwa wananyanyasaji kwa watu wengine. Sasa hiki kiburi kimeonekana miongoni mwa Waadventista na ndicho kikamwangamiza Farao, maana aliingia na jeshi lake pale ndani, asione kwamba hapa ni kitu gani hiki kinaendelea, Mungu amefanya kitu gani. Upofu ukamuingia, akaingia pale ndani. Waisraeli wakavuka, wao wakawa bado wako katikati, wanaendelea kuwafuata. Mungu akaachilia maji. Sasa kiburi hiki kimeendelea kuongezeka mwaka baada ya mwaka, mpaka sasa anasema kwamba until it is now impossible to designate professed Advent Sabbath keepers from all the world, mpaka ni vigumu kuwatofautisha Waadventista watunza Sabato na ulimwengu uliowazunguka. Hebu nisome mwaka mwingine 1860. 1860 tunasoma bado volume 1. Volume 1 page 210. Testimonies for the Church volume 1 page 210. Kuna maneno machache hapa kwa sababu tunafuatilia historia. Ukitaka kujua page, paragraph ni paragraph 2. This is paragraph 2. I was shown the low state of God's people, that God had not departed from them, but that they had departed from him and had become lukewarm. Nilionyeshwa ile hali ya chini ya kushuka chini ya watu wa Mungu, ya kwamba sio Mungu aliyekuwa amewaacha, lakini wao ndio wamemwacha Mungu na wamekuwa vuguvugu. Sasa kwa sababu Roho Nabii tuliyotoka hapo nyuma imesema kwamba kile kiburi kimeendelea kuongezeka mwaka baada ya mwaka, ndio sasa usishangae yale yanayozungumzwa katika ile miaka inayofuata, kwa sababu hali imeendelea kushuka chini. Sasa anasema nimeonyeshwa ile hali ya kushuka chini ya watu wa Mungu, kwamba Mungu hajawaacha, lakini wao ndio wanaomwacha Mungu. Mara zote sisi ndio tunaomwacha Mungu, sio Mungu anayetuacha. Kwa sababu tangu Edeni hili ndio jambo lilitukia. Adamu alimkimbia Mungu sababu wakati alipofanya dhambi ndipo akatoroka. Anaulizwa uko wapi? Anasema nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, nimejificha. Kwa hivyo ni Adamu alimkimbia Mungu. Lakini principle ya mbingu ni mbingu ina upendo. Mbingu ilimtoa vyote. Ilimtoa Yesu kwa ajili ya kuja kumtafuta mwanadamu aliyekuwa amepotea. Maana mara zote mwanadamu ndiye anam. Sasa hapa Roho Nabii anazungumza katika hali ya Waadventista kwamba wao ndio waliomwacha Mungu, sio Mungu aliyewaacha. Kwa hivyo ni ushahidi huu ambao tunafuatilia hii historia. Ni ushahidi uliopo. Kwa hivyo nataka kuwind up hapo 1860. Tukija tutaendelea kutoka miaka mingine ile ambayo ilifuata. Ni nini hali halisi ilivyokuwa ikiendelea, iliyoendelea katika organization hii ya Seventh Day Adventist. Ili ndipo tutakapofikia kule mbele yale ambayo tutakuwa sasa tunahitimisha historia hii, tuwe tunaelewana, isionekane kana kwamba yatakuwa ni maneno ya kwangu na yaleta, lakini ni ushahidi wa maandiko unaolizungumzia kanisa, sio mimi. Mimi ninafanya kutumika hapa kutafuta ama kutangaza ama kuweka wazi, kuweka wazi bayana ya ile hali ya kanisa la Waadventista, yaliyoandikwa katika vitabu vya Mungu ili kusaidiana. Tunahitaji kuokolewa jameni, tunahitaji wokovu, lakini tusisahau kwamba tunaokolewa kupitia kwa kanisa la Mungu, kwa sababu nataka kusoma hii quotation tu kwa haraka tuelewane. A point very important, Counsels for the Church, Counsels for the Church, Counsels for the Church. Kuna jambo la muhimu hapa. Counsels for the Church, nenda chapter 45. Nenda chapter 45 ambacho kinasema the house of God. Hapo hapo tu mwanzo kuna jambo nataka kuzungumza hapa linalohusiana na kanisa, kwamba tunahitaji kuokolewa na hatuokolewi nje ya kanisa la Mungu, lakini tunaokolewa tukiwa ndani ya kanisa la Mungu. Na nilizungumza kwa previous clip kwamba hakuna wakati ambapo Mungu ameongoza makanisa mawili kwa wakati mmoja, ameongoza moja tu, ambalo kanisa la Mungu ambalo ameliongoza linaandikwa hivi hapa katika hiyo paragraph 1 tu. Anasema, to the humble believing soul, the house of God on earth is the gate of heaven. Hapo tu. The house of God on earth is the gate of heaven. Kanisa la Mungu ama nyumba ya Mungu ambayo ndio kanisa la Mungu hapa duniani ni lango la mbinguni. Kwa hivyo kama ni lango la mbinguni, huwezi okolewa ukiwa nje, maana lazima uingilie kwa lango. Huwezi ruka ukuta uingie kwenye ule mji ambao tunafuatilia hapa sisi wote, akionyeshwa kwamba Waadventista wakisafiri kuanzia 1844 mpaka to the city. Ukifika kwenye ule mji hutaruka kwa ukutani kuingia hapo ndani, unaingia kwa lango. Lakini lango hili tumeonyeshwa mapema kwamba ni the church, the house of God. Huwezi okolewa ukiwa nje. Nasisitiza, hata wale ambao wako vikundi vikundi, tutakuja kuongea na nyinyi kwenye clips zitakazofuata. Anyway, sitaki kutangulia kuleta muhimizo wangu, lakini nawaomba wapenzi, this is a serious matter. Bwana awabariki, tuonane kwa next video.